Jehova, tumaini na msaada wangu kweli, nimekuja tena Bwana, unisaidie kwa maombi na ibada, na mimi na moyo wangu mbele zako, niwezeshe Bwana na kujia Mesia. Yesu, nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Ninaja nawe, kila saa, kila saa, hawezi, hawezi kunifaa, hawezi kabisa kunifaa. We Yesu, Jehova, oh, vivyo, oh, Yahweh, nakujia we Yesu, nakuhitaji Baba kila saa, kila wakati. Uwe nami Mungu wa kweli, uwe nami rafiki wa karibu, uwe nami msaada wangu. Niongoze Bwana, ongoza maneno, ongoza mawazo. Nakuhitaji Baba, wewe ni Mungu. Kwa maombi na ibada, uwezo wako unaweza ukawa dhahiri kwenye maisha na mwili wangu. Nakuhitaji Bwana, kaa nami Yesu. Ninaja nawe, kaa nami, kaa nami na majaribu, vitu vinavyokuja kupima uaminifu wangu kwako vinakosa nguvu nikiwa nawe. Ee Yesu, maonjo yanapotea. Oh, vivyo vivyo, uniwe Yesu niwe. Mwimba tenzi anasema temptations lose their power. Karibu nawe Bwana, vitu vinavyotushawishi kututoa kwenye baraka ya milele ya wokovu vinakosa nguvu na kuyeyuka kabisa. Niwezeshe nikae karibu nawe kwa maumivu yote. Ninaja nawe kila hali, iwe ni kwenye maumivu au kwenye furaha yoyote, nipite pamoja nawe katika mazingira yote hayo, nisikutende dhambi. Ongoza njia zangu Baba, ongoza maamuzi, ongoza mawazo, maana ya wokovu wangu na kuishi kwangu duniani haiwezi kuwa nzito kama sitakuwa karibu nawe na sitaongozwa na wewe. Na kuomba Baba, niongoze katika kila ninalowaza, ninalotenda, nisitende kwa kipimo changu, bali kwa mizani yako ya kimbingu. Rafiki wa kweli Bwana, unaweza kunishika kwa maombi na ibada hizi ninazofanya kwa nguvu zote, ili katika kila hali ninayopitia bado niishi kwa utukufu mkubwa wa jina lako humu duniani. Nifundishe Bwana, nipite na nikanyage wapi. Ninaja nawe, nifundishe namna ambayo naweza nikachuchumilia ahadi zako na ahadi zako za ule uwezo kamili wa kimbingu kufunika maisha na mwili wangu. Niwezeshe Bwana, nishike sheria na maagizo yako ninayosikia kwa ibada hizi, ili Bwana, kama Andiko lilivyosema ya kwamba sheria hizi mkizishika na mkazitende katika nchi mtakayoingia, zitawafanya kuwa ni watu wenye akili, na mataifa watashangaa kwa habari ya akili mlio nayo. Niwezeshe Bwana nitembee humo. Paulo anasema maana ziki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu, ya kujibidiisha katika ibada na maombi kila siku, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana katika mili na maisha yetu. Nifanye ni wako Bwana. Naja nawe takatifu wa kweli, unaweza kunifanya niwe wako. Nifanye wako, nifanye wako we Yesu, nitembee, niwaze, ninene kwa uongozi wako. E Bwana, saidie Jehova kwa maombi, kwa ibada ninavyolia mbele zako Bwana. Nisaidie Mungu, nisaidie tu Bwana, nakusihi Mungu kweli. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Yesu, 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 oh, vivyo kama ninavyokuomba kila siku, niwezeshe, niwezeshe nakujia, nakujia Yesu, nakuhitaji kama ilivyo kawaida yangu, nakuomba tena, nakuhitaji tena kwa kiwango kingine, kwa uwezo mwingine, nakujia, niwezeshe, nakuhitaji vivyo kila saa Baba, nakuhitaji vivyo kila saa Baba, nakuhitaji vivyo kila saa Baba, kila sekunde ya maisha yangu inakuhitaji wewe. Kila wazo, kila neno linahitaji lihakikishwe na mizani yako Baba. Nakuhitaji vivyo kila saa, nakuhitaji Baba. Maombi ninayoomba hayatoshi bado, machozi ninayolia mbele zako hayatoshi bado, namna ninavyojibidisha bado haitoshi, nahitaji msaada wako. Mwimba tenzi anasema, nijapofanya bidii nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe uwezaye kuniokoa. Na kujia tena Baba, gusa maisha yangu Jehova, gusa ufahamu wangu Bwana, gusa moyo wangu, nikujue tena na tena Baba, nijue badiliko lako na baraka kamili ya wokovu ifunike maisha yangu. Niwezeshe Baba,